Of course tuko Ushirombo na hii ni upande wa entertainment. By the way, wakati tuko Ushirombo bana, tumekutana na brother ambaye tumefurahishwa na kile ambacho anakifanya. Ameamua kujiita Plate ama aka Mdai Jasho. Nikatamani kujua historia kidogo, kwa nini Mdai Jasho? Tuko naye kwenye exclusive interview ya Ayo TV kutokea hapa Ushirombo, mkoa wa Geita. Brother, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi kaka?
Bana, mimi niko sawa sana, unaendeleaje?
Ah, mzuka kabisa.
Ilikuwaje mpaka katokea Mdai Jasho?
Mdai Jasho ni dai jasho lako. Dai jasho lako ni logo ambayo nilidesign mwaka 2015 na logo hii ilikuwa ni kwa ajili ya kujua kwamba ni kiasi gani watu wanajua njia zao za kupata haki, niwaelekeze njia gani watumie kupata haki. Nikawa nimedesign logo ambayo ndo kama hii hapa, dai jasho lako.
Okay.
Na watu baada ya kuona kila siku navaa t-shirt imeandikwa dai jasho lako, dai jasho lako, kwa sababu sisi tunahamasisha kuvaa machata kwenye utamaduni wa hip hop. Tuna nguzo mojawapo ni machata. Katika machata haya, chata hili ambalo nilidesign ndo hili ambalo mpaka leo limenipa jina Mdai Jasho.
Dai Jasho, yani unajua inakuja kama vile mtu yes.
Ugomvi ugomvi. Napenda watu waelewe kwamba jasho haina maana lile ambalo natiririka napofanya kazi, pia na hilo ni lenyewe. So jasho ni haki za mtu. Mtu tunategemea anapofanya kazi ngumu inatakiwa apate maslahi yake kulingana na jasho lake. Na so sisi tu, ni amri hata vitabu vya Mungu. Nadhani Mungu alitupa adhabu wanaume kwamba lazima tule kwa jasho letu. Lakini maajabu sasa katika ulimwengu huu ambao umetamalaki unyang'au, ubeberu, unakuta mtu hata kile ambacho inatakiwa ukipate kulingana na jasho lako ukipati na kila watu wengine. Sasa dai jasho lako inahamasisha watu wajue haki zao ni kitu cha msingi na ni cha muhimu. Sisi nchi yetu Nyerere alikuwa ni mdai jasho, kwa sababu mdai jasho siko peke yangu. Nyerere alikuwa mdai jasho. Lakini je, jasho lake alilidai kwa njia gani? Hakudai kama walivyodai watu wengine. Wengine walimwaga damu, walipigana, lakini Nyerere alitumia diplomatic tu. Kaenda akaongea, akapewa uhuru wa nchi yake pale. Lakini hatusemi kwamba ilikuwa rahisi kihivyo, kwamba Nyerere alipata uhuru kirahisi namna hiyo, hapana. Nyerere pia na watu wake kina Ali Sykes, kina Bibi Titi Mohamed, kina walikuwepo kina Pombo Mani, wale wote walihangaika kutuweka sisi leo hii tunaishi huru. Ina maana bila wao kumwaga jasho lao au kudai jasho lao watu weusi, tusingefika hapa tulipo. Kwa hiyo mimi naendeleza harakati zile ambazo waliziasisi waasisi wa taifa hili na Waafrika kwa ujumla.
Jina la Mdai Jasho wakati napita mtaani kule nimelisikia kuwa ni kubwa sana kihivyo. Yaani alafu nikawaza, yani kwa nini Mdai Jasho ameamua kubaki Ushirombo? Angekuwa ni mwingine sasa angekuwa Dar es Salaam kwenye traffic kubwa, lakini ameamua kubaki Ushirombo.
Ya, Ushirombo ndo mahali ambapo mimi ni nyumbani na ndo sehemu yangu ya kujidai kwa kweli. Nikienda sehemu nyingine ndio nitaishi kwa amani kwa sababu ni Mtanzania na ni Mwafrika, naishi peace na watu, naishi hip hop, naweza kuishi sehemu yoyote ile kwa amani. Lakini napokuwa Ushirombo nyumbani nakuwa comfortable zaidi. Kwanza, sawa, ndo sehemu ambayo na uwezo wa kufanya kitu nje ya mziki.
Sawa sawa.
Naweza kufanya kitu nje ya mziki. Hapo Ushirombo kuna vuguvugu nilianzisha la hip hop na kilimo.
Okay.
Hip hop na kilimo nilikuwa nafanya mpaka sasa hivi, nalima, sawa? Nalima mpunga, nalima mihogo, nalima matikiti maji, na ninachokipata pia kile ambacho kinatoka kwenye kilimo huwa nakipeleka kwenye mziki. Naweza nikarekodi nyimbo, naweza nikafanya video, naweza nikaamua, mfano mwaka huu tuna tamasha tunaandaa hapa kwa ajili ya kufanya hizi EP zangu watu wazione jukwaani.
Okay.
Nataka niutoe mziki wangu studio niupeleke sasa mtaani. Unalisikia ni jina kubwa, lakini ukubwa wake unatokana na jinsi mimi hapa mjini Ushirombo ninavyoishi. Yaani mimi ni msanii na watu wanaonaga nafanya harakati, lakini maisha yangu na sanaa yangu naweza nikasema ni vinafanana, kwa sababu ninachokiwasilisha ndo ninavyoishi. Yaani ninachoimba, kama naimba bwana stop AIDS, ujue na mimi kweli hutanikuta katika mazingira hatarishi ambayo naweza nikapata AIDS. Au ukisikia stop, labda stop madawa kulevya, napohangaika labda nakataza watu watumie madawa kulevya, huwezi ukanikuta plate nimenyeta, labda nimekaa labda kwa mzungu, hapana. Na maana ninachohamasisha ndo hicho ninachoishi.
Umeshatoa nyimbo ngapi ambazo uko nazo tayari za hip hop?
Mpaka sasa hivi, mfano mwaka huu tu nimeachia albamu fupi mbili. Wazungu wanasema extended play, mini album, ni albamu fupi ambazo zinakuwa hazizidi dakika 25.
Okay, ambayo ina nyimbo ngapi?
Albamu ya kwanza volume 1, albamu yangu niliita Tujenge Taifa Letu Tanzania.
Okay.
Yaani kwa kifupi yale maneno yalitengeneza neno tutaleta. Ile tu jenge tukapata neno tu Leta, yani kifupi cha kirefu cha tutaleta ni tujenge taifa letu Tanzania. So ile tutaleta ina volume mbili. Volume ya kwanza ilikuwa na nyimbo 5, volume ya pili ilikuwa na nyimbo 4.
Okay.
Na maudhui makubwa ya albamu hizo ilikuwa ni kuhamasisha jamii yangu tu kwa pamoja, kwa sababu ni wajibu wetu sisi, mimi, wewe, kameramani pale, ni wajibu wetu kulijenga taifa.
Sawa sawa.
Ni wajibu wa kila raia kujenga taifa.
Sawa sawa.
So ni albamu kwa ajili ya kuhamasisha jamii zijenge taifa lake, jamii yangu ijenge taifa lake.
Okay. Okay, of course tunafahamu sasa hivi kwenye entertainment industry imekuwa kubwa na of course kuna wana hip hop lakini pia wanaimba mapenzi na vitu kama hivyo. Kwa nini wewe umechagua kuhamasisha zaidi jamii yako, yani na sio mapenzi ambako pengine labda ndio mziki ambako una pesa tunaweza tukasema?
Sawa sawa. Unajua mimi nimeanza kupenda mziki, Mr. Two alikuwa anaitwa Too Proud. Sawa eh? J alikuwa anaitwa Nigga J, Professor J. Umeona eh? Nimeanza kusikiliza mziki ambao ulikuwa una make sense. So mziki ambao una make sense. Nimeanza kusikiliza mziki enzi za Daz Nundaz, nimeanza kusikiliza GWM, nimeanza kusikiliza si Mzimuni Family. Kwa hiyo kwanza ninachokifanya, napenda ujue kwamba ndo kitu ninachokipenda. Yani tofauti na kitu kingine, yani ukiacha mama, ukiacha familia, ukiacha nani nani nani, ninachokipenda yani cha kwanza kabisa ni mziki. Na ndo imeteka hisia zangu za mwili na akili.
Okay.
Sawa eh? Cha pili, nimeamua kufanya hivyo kwa sababu naamini Mungu yupo na hofu na Mungu.
Sawa sawa.
Mimi nina uwezo wa kuimba kuhamasisha ngono. Watu wafanye ngono, wapate ukimwi, wamkubali shetani, wawe karibu na Lucifer, sawa? Lakini nimechagua upande ambao ni wa kuwa na hofu na Mungu. Naamini kuna maisha baada ya kifo. Kwamba kesho kesho kutwa nitaulizwa, mdai jasho, tulikupa uwezo wa kuandika rhymes. Rhymes zako ulisaidia nini jamii yako? Ndio kingine ambacho kinanitia hofu. Ndio maana nabaki katika kuimba ujumbe ambao ni salama kwa jamii yangu, wenye afya na taifa langu.
Okay. Tunafahamu katika ile jimbo pia kuna anatoka waziri wa madini hapa ambaye ni Doto Biteko. Umewahi kumfikia kwa ajili labda ya kutaka akusaidie baadhi ya vitu ili uweze kufika pale ambapo unapahitaji na aliitikiaje pia?
Doto ni mtu wa watu, naweza nikasema hivyo.
Okay.
So kitu cha kushangaza sana kwa kweli, mimi niliwahi kustaajabu na kuogopa. Doto nilikuwa simfahamu. Lakini baada ya nadhani alipokuwaga naibu waziri, kabla hajawa hata waziri, kwa mara ya kwanza nilishangaga nikapokea ujumbe Facebook kutoka kwa Doto. Anaomba mawasiliano yangu. Kwanza niliogopa kwa kusema naibu waziri ananitafutia nini au nimefanya msala, kwa sababu na mimi kwenye posti humo Facebook ni kwaga, unajua sisi watu wa hip hop kukosoa huachi kidogo, hata lazima uguse kidogo.
Sawa. Sawa sawa.
Nilikuwa nishawahi kugusia gusia kuongelea changamoto za jimboni, nikasema vipi mbona mjomba ananitafuta? Umeona? Siwezi nikakuficha ndugu yangu. Kwanza zile message nili screenshot kwanza. Nili screenshot afu nikawatumia watu wangu wa karibu, jamani mkisikia kwamba nimepata tatizo bwana nimetumiwa ujumbe na tafu. Kwa sababu kipindi ambacho alinitafuta mheshimiwa, nchi yetu iliingi. Tulikuwa kuna story za watu wasiojulikana. Kwa hiyo kulikuwa na story hizo, si unajua? Afu ikatokea nimetafutwa na naibu waziri. Kwa kweli nilishtuka sana. Na nilichokifanya mimi, nilimtumia namba yangu. Kumbe alikuwa ananitafuta kwa neema ndugu yangu. Kuniambia tu ananifuatilia mziki wangu, anaelewa ninachokifanya, umeona? Na alikuwa anahitaji tuonane, alikuwa anajua niko Dar es Salaam. Nikamwambia hapana, mimi niko jimboni najenga jimbo. Picha niliyokuja kuipata na kitu ambacho nilikuja kushangaa bwana, mheshimiwa alikuwa anafuatilia tu mziki wangu, yani way back, yani kabla hata hajawa mheshimiwa anafuatiliaga mziki wangu, anaelewa ninachofanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja wa washabiki zangu, naweza nikasema hivyo, bwana Doto Biteko ni moja wa washabiki zangu na anapenda ninachokifanya.
Okay. Okay.
Ndio maana kwa kweli naweza nikasema msaada wake mkubwa kwanza kutuletea umeme hapa jimboni, alivyopambana pambana hadi umeme umesambaa sasa hivi wilayani kwetu kama hivi. Huo msaada ulikuwa mkubwa sana kwetu kwa sababu before nikikupa historia labda 2010 tu. Sawa? 2012 hata 2012 tulikuwa na studio hapo karibu na sokoni. Ile studio tulikuwa tunatumia generator kurekodi man. Yaani unaweza ukawa unaingiza vocal. Baada ya kuingiza vocal unakuja kusikiza sauti hivi.
Unasikia na ule mlio wa generator kwenye zile vocal. Yaani ilikuwa inabidi sasa kwa tulikuwa tunahangaika sana kurekodi kwa sababu ya umeme. Lakini sasa hivi nafanya harakati kila kukicha project kwa sababu umeme upo. Umeona, na uhakika wa kupata umeme. Huo ndo msaada mkubwa ambao mimi naweza nikasema kwa kweli kwa uongozi wake nitaendelea kuheshimu milele.
Umewahi kukutana naye na nini alikuambia? Kwa sababu kama ulikuwa unakosoa labda pengine na alikuwa anafuatilia mziki wako, baada ya kukutana nini alikuambia?
Alichoniambia ni kitu kimoja tu kwamba na uwezo wa kufika mimi ninapohitaji. Endapo sawa tazingatia, endapo takuwa sio mtu wa kulalamika. Unajua kuna kulalamika. Unajua kulalamika ni kitu tofauti sana na kutenda. Yaani mfano kuna kusema ukweli na kulalamika. So kuna vitu vingine ni vya kujiongeza mtu mwenyewe, so lazima ulalamike. Kingine ambacho alinihusia na akanambia kwamba anapenda mziki wangu na anatamani aone nimefika mbali. Na mimi nilichomuomba nimwambia siku zote nimekuwa na ndoto ya kuwa na NGO yangu binafsi ambayo itakuwa inatoa msaada mkubwa sana katika hii Bukombe. Na ndio ombi kubwa kwangu miaka yote kwamba siku ambapo nitakuwa nimemaliza na kukamilisha usajili wa NGO yangu ambayo haitataka udhamini kwanza wowote, tunahitaji tusimame sisi wenyewe na NGO yangu hiyo ambayo itakuwa inadili kama na vitu ambavyo nimekuelekeza: kilimo, kutoa elimu ya ukimwi, elimu ya madawa kulevya, kujisaidia kuchangia damu, kutengeneza matamasha mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali tu katika jamii. Ni kitu ambacho kwa kweli nilimuomba na akanambia kwamba nifanye prosesi zangu zote, pale ambapo nitakuwa nakwama nitakuwa namjulisha. Nashukuru Mungu naendelea na mipango hiyo, tutafika hatua ambayo tunahitaji. Mimi ninachomwahidi kikubwa ni kwamba yani swala la elimu kwa jamii kupitia burudani aniachie mimi. Bukombe yani kwa swala la elimu wataelimika tu. Hakuna ujumbe ambao nitaacha.
Na watu wakihitaji kukufahamu ama kukuona zaidi kupitia kazi zako wanakupata wapi?
Mitandao yote ya jamii natumia Sahani Mdai Jasho, Pleti Mdai Jasho.
Okay. Okay.
Yani YouTube niliamua nisiwape tabu sana kuandika jina kwa Kizungu. Nikaandika kwa Kiswahili tu kwamba bwana ni Sahani Mdai Jasho.